Mimi. Huna.
Kama tatu.
Kama tatu. Jamani. Kama tatu.
Hey! Hey! Kido, Kido.
Oya.
Ala. Jina lako wewe unaimba singeli eh? Ala. Mbona nyie inakuwaje? Eh? Ala, vibaba viwili mnatoka ndani. Haya, namna gani nyie?
Oh, mbona kuja na makelele hapa? Sisi tunatoa kitu.
Ala, ina maana mnatoa kitu. Haya, kitu gani hicho mnachokitoa nini? Mbona mjatoka nacho hapa nje?
Kitu cha msosi chakula.
Ala, kumbe tonge. Ungeniambia bwana sisi tunatoa tonge, yani tunatoa kitu chakula, ningekuelewa. Unanyosha mambo bwana. Kilo vipi wewe? Sasa basi. Hey. Nyie huwaga mnapenda sana kunifananisha mimi na bwana Budule, akati mlikuwa mjui kabisa kwamba mnakosea. Mimi na Budule ni vitu viwili tofauti. Budule hajui kutongoza tofauti na mimi. Sasa leo nimekuja kuwapa taarifa kwamba ndiye mwenyewe amekuja mageto. Yani mimi leo namlipua mtu geto. Hala, kama itawezekana mimi na nyinyi tunaenda mpaka nyumbani, mnaangalia kile ninachokifanya mimi, yani mnapiga leo na nyinyi mjifunze, sawa eh?
Kweli hauna tupanga tu.
Hala, unasemaje wewe? Nawapanga? Hala, nakwambia na hatari hapo magetoni kwangu. Yani mimi nitatangulia, nyinyi mnakuja kwa nyuma. Nikishafika pale nyumbani, mimi dirisha langu naliachia kidogo, mnapata upenyo wa kuchungulia. Ina maana mnapokezana, anaangalia huyu, anaangalia ili mpate burudani, si mnanielewa? Ila hey, sio kwa nguvu zangu mimi peke yangu kumpata huyo bibie, kuna nguvu za jini hapo.
Ogopa nini? Jini?
Hey.
Wewe mjui Manga? Manga kashazoea kutupanga kila siku, ndo pigo zake hizo hizo.
Yaani jini amenipa kazi, kaniambia bwana Manga, nakupa kazi, ila hiyo kazi malipo yake nakuletea bibie, yani nakuletea mchumba, nakuletea mchuchu, upige show. Nikamwambia ana kataji kazi kama hiyo. Kwa hiyo leo napiga show, nikishamaliza kula show tu naenda kula kazi. Oho. Naenda kupiga kazi ya jini, si mnanielewa? Kwa hiyo nyinyi fanyeni mambo yenu, tondokeni.
Tulia kwanza. Kwenye malipo hapo inakuwaje? Maana si yenyewe hatuelewi hapa, si unajua si yenyewe hatuna hata mchumba ndani huko.
Bwana, hayo mambo mengine ni mambo ya kuongeleka kama ikiwezekana. Na nyinyi nawafusia kwa jini, nawaambia jini ongea nao, hawape kazi mpate mali. Mimi natangulia. Mje. Nendeni. Halafu twendeni.
Oh, tunakuja wewe wako tudanganye.
Vipi mzee wangu, uko sawa?
Niko vizuri. Hakuna shaka. Mimi niko vizuri sana. Lakini yule sio jini wa mchezo. Naomba mnisikilize kwa umakini sana. Yule jini mbaya sana. Na huyu binti ambaye alimweka hapa amekwisha muhamisha hapa, amekwisha mtoa. Alafu na huyo mwingine ambaye mnamtafuta yuko hapa hapa, ila amefanya kama kiini macho vile, nyinyi hamumuoni. Lakini niwathibitishie kwamba nitawarudisha hapa. Hawezi kunisumbua mimi.
Tashukuru mzee, tashukuru.
Vitisho vyake ni vidogo sana kwangu, ila kama tusipofanya chochote na haya niliyoyafanya hapa leo, yule atakuja kuwasumbua usiku kucha. Itabidi niweke kinga hapa, tuchimbie kinga kwenye mji wenu, na ili kinga hii ifanikiwe, inabidi tupate binti kigoli ambaye hajatumika. Mnanielewa? Huyo ndio atakayefukia dawa hii pale,
Kaka, wewe ndio unaishi hapo kwenye kijiji hiki. Huwezi kujua msichana wote popote alipo.
la sivyo huyo jini atakuja kuwasumbua usiku kucha, na huenda kati ya wewe au wewe mmoja akapotea usiku huu wa leo.
Abi.
Abi ana nini?
Pale kwa Abi yupo binti, anaweza akatusaidia.
Fanyeni haraka sana tumpate huyo binti afanye kazi hii leo.
Basi sawa. Wewe nimfuatilie huyo.
Usidharau hili.
Manga. Manga.
Ala, kumbe kweli.
Mima, usiniangushe. Usijali.
Hey. Ala, kumbe kwako. Usiniguse.
Manga,
Naam.
nenda katika makubaliano yetu, usije ukaenda kinyume.
Usijali.
Manga,
Hey.
ukimaliza narudi.
Hey. Ala, hata utajuaje? Au ni kalamu?
Kelele wewe.
Thank you. Hey.
Unaona poa mwenyewe, si ndio?
Sasa mbona bweka bweka kama mtoto mdogo?
Nisikilize wewe. Mimi nimeona kila kitu. Na unaingia, unatoka, unaingia, unatoka. Kuna sehemu nimebana na kuchora tu mdogo wangu. Kwa hiki unachokifanya nakiona sahihi sana, si ndio? Wewe wajomba zako utaki chochote wafuatiliwe, si ndio maana yake? Lakini watoto wenzio unaona freshi tu, kitonga unashuka tu. Au sio maisha hayo?
Wewe nakuhusu nini?
Yanahusu nini eh? Alafu wewe binti mzuri, baada ya kutulia uolewe, unarukaruka, atakupa nini huyo wewe? Ha? Sasa nisikilize mdogo wangu. Ili swala mimi lazima nimwambie Isiaka.
Hapana, nakuomba usimwambie kaka Isiaka, mimi ataniumiza nakuomba.
Mimi lazima nimwambie Isiaka.
Hapana.
Oa mdogo wangu. Ndo kama hivyo, mimi lazima nimwambie Isiaka.
Wewe Jafari, nini haya mambo ya kikubwa? Achana nayo yaishe tu. Tumalize kiume. Sasa ukaenda kumwambia utapata faida gani ndugu yangu?
Anaisha kiume. Mimi sipendi kuona ujinga kama huu wewe. Mimi ndio maana dada zangu mimi nimeozesha kwa ajili ya ujinga kama huu. Nisikilize mdogo wangu. Kama mambo atakayaishe tuingie kwenye makubaliano.
Makubaliano gani?
Ondoka hapa kwa tuna maongezi yetu. Tembea basi.
Sawa.
Tulia bado kidogo. Ya bwana. Hatari baba. Naugua tu bwana. Naugua tu.
Asa nini? Nini? Asa unipigia nini? Unachonipigia wewe nini mdogo?
Tulia nakwambia bado kidogo subiri.
Wewe bwege nini? Asa bado kidogo mimi si zamu yangu hii. Wewe hujui kaza zamu yangu.
Hala ndiye nini bwana, mnaharibu starehe za watu jamani, mbona kama hivyo?
Niachie huko.
Hey, shikamoo dada Jini.
Mima, wahi nyumbani wanakutafuta. Manga, wewe unakuwa na akili za kijinga eh? Naona akili kama za Buzule.
Ha! Hala mimi niwe na akili kama za Buzule, hala si mjinyonge tu.
Ni kitu gani kilikufanya wewe ufuate marafiki zako kwenda kuwaambia waje kupiga chabo?
Ah, hey, hili ni uthibitisho tosha kwa Buzule kwamba mimi leo nimedalizi wale, ndio takaenda kumwambia kwamba hey, Manga leo amedalizi, umekasirika eh? I'm so sorry. Hujaelewa? Samahani Jini.
Na imani jambo lako umeshafanikisha.
Muda mrefu. Ni muda sana kama unavyomuona kile mpaka kuvalia nje, hata ile nyingine nayo kaivalia hapo kunako kisebule. Hata rafiki zangu panya leo amefurahi kwamba Manga leo kaja kufanya choo.
Sasa ni zamu ya kufanya kazi yangu.
Oh. Ipi tena?
Pale nyumbani kwa Jafari wanahitaji kufukia tunguli.
Na huyu mwanamke ndiye atakayetumika kufikia hiyo tunguli. Nahitaji ukaitoe na uichome moto.
Ha! Halafu Jafar super. JJ yule mwenye kinywele anatisha yule, lakini
Lazima ufanye.
sawa, nitafanya hiyo.
Na nakuahidi ukifanikisha hiyo kazi, huyu mwanamke usiku wa leo lazima aje alale hapa.
Ha! Haya, hala, anakuja kulala mugeto kaifanya sasa hivi hiyo kazi.
Wewe njoo hapa. Nini?
Nimefurahi tu kwamba huyu mwanamke anarudi tena, yani ule mchezo unaanza tena upya kuanzia saa 1 mpaka saa 12 asubuhi, si ndio hivyo? Lakini
Manga. Manga. Ole wako kawatangazie tena wapumbavu wenzio kama mimi nimekutuma kufukua ile tunguli na kuichoma moto.
sawa, sitamwambia mono, sitamwambia mtu. Ala, umesepa eh? Kwa hiyo huyu jini sasa mimi kama besti yangu, nikitaka manzi ananiletea mageto, nikigombana na mtu namswagizia jini, yani hapa ikiwezekana namchokoza buzule, akileta mambo namswagizia jini, anapigwa na jini buzule, analia.
Unasemaje? Yaani mpango mimi akafikia yale matunguli? Hapana, haiwezekani. Ila Jafari, si umesema upo na dada yako? Kwa nini asifanye hiyo kazi?
Nisikilize mdogo wangu, sawa? Mimi sitaki niongee sana wakati nimeshakupanga. Binti anotakiwa ni binti ambaye hajaanza yale mambo kama unawafanya yeye ya kijinga. Sawa? Kwa mimi nimeona binti yako anafaa huyu anko wako sijui. Sasa tatizo liko wapi? Eh? Au nenda nikamwambia Isiaka. Kibeto sijui unamjua vizuri tu. Muda wote anamtafuta ndugu yake.
Shikamoo.
Marhaba. Sikia binti. Ingia ndani kabadilishe nguo. Uvae nguo ya heshima, kuna sehemu tuende.
We Jafari, we kama nani mpaka unajichukulia maamuzi haya? Jiheshimu basi.
Wewe ingia basi faster. Ah, utaki aende, si ndio? Basi kazi ndogo tu. Mimi ndakumaliza.
Oh, Jafari, ila naenda mimi mwenyewe naenda kwa masharti yani. Nataka nione anachoenda kufanya ni nini.
Ah, hiyo utajua wewe tu. Ukienda usiende, mimi shida yangu niondoke naye tu. Mzee kama tatu, binti huyo hapa.
Ndio huyo huyo. Huyu ndo anayefaa kuifanya kazi hii. Sogea hapa binti. Sogea hapa.
Sogea, haina shida.
Kamata hii.
Kamata.
Lakini kwa nini mnichague mimi kufanya hii kazi?
Kamata. Usiwe na wasiwasi yoyote. Sisi tumehitaji binti bikra, na wewe ndio unayetufaa katika kazi hii. Kamata. Usiwe na wasiwasi yoyote.
We binti, hujawahi wewe?
Hapana.
Nauliza tena, hujawahi? Aya, aya, asante. Sasa utakwenda kuifukia pale. Hebu msaidieni kuchimba pale kwanza.
Baba mdogo, chimba pale. Chukua.
Inatosha. We binti, nenda kaweke hii. Nenda kaweke, usiwe na wasiwasi yoyote, hakuna tatizo. Weka, usiwe na wasiwasi, hakuna tatizo. Haya, fukia.
Fukia, usiogope.
Ha. Sasa nasema hivi, kwenu wenye furaha, kwenu wenye amani, yule jini hata kanyaga tena hapa, na wala mchawi wa aina yoyote hata kuja katika uwanja huu mpaka hapo nitakapokuja kuwatoa wale aliyowaweka. Mmenielewa?
Mungu tusaidie.